Mwamba ndio huyo amefanikiwa kufika, anaangalia tu ni nyumba ipi ambayo ameelekezwa kwamba Gina anapatikana hapo. Huku Wande na Tony wanageuka kutoka ofisini. Tony anasema Gina ni mwanamke mzuri, nenda straight kwenye point umuoe tu. Wande anasema hapana, sijafikiria hivyo bado. Amefika nyumbani, penzi lao halijifichi sasa, mambo hadharani kabisa. Kila muda wanapeana changamoto hapa. Bahati mbaya bana, ule muda baby mamas wa Wande wanaingia mjengoni. Mnafanya nini hapa? Si mlisema nyie ni ndugu? Ndo mfanye huo ujinga? Wande anasema sisi sio ndugu bana. Wanamchamba sasa Gina. Yaani tunakuja hapa unajifanya wizo wizo, kumbe ni malaya tu. Aisee, Wande akawaka pale. Maneno gani mnasema? Na hapa ni nyumbani kwangu, hata kama nimezaa na nyie, kwanza sitawaruhusu mfike hapa. Kama kuna jambo mnahitaji mtatumia huko huko mlipo. Jamaa anatimua pale. Kweli hataki utani sasa hivi. Wakiwa hapo mlinzi anakuja. Anasema madam, kuna mtu wa delivery hapa amekuja kwa ajili yako. Gina anashangaa, huku mimi ni mgeni, huyo mtu wa delivery ni nani? Jamaa anaingia pale, anasema mtu wa delivery ni mimi. Hey Gina, ni muda mrefu sana sijakuona. Najua unashangaa nimefikaje hapa. Basi mimi ndo mume wa Gina jamani. He, kila mtu anashangaa, mume tena? Jamaa anasema nimekutafuta na nina shida na wewe. Akampa location ya hoteli na muda, akasema tuonane hapo tafadhali. Ametoka pale Gina ameshikwa na butwa. Wande naye haelewi nini kinatokea. Gina anasema naomba nielezee tafadhali, naomba nielezee Wande. Wande anamuuliza kwa hiyo umeolewa na huniambii sio? Gina anasema tumeachana lakini amekupa talaka. Gina anakosa majibu. Niambie amekupa talaka? Gina anasema naomba nielezee basi. Alikataa kusaini talaka na kesi ipo mahakamani, lakini huyu alikuwa mtu mbaya kwangu, alitaka kuniua. Angalia hapa alichonifanyia. Du, jamaa ameonyeshwa jeraha lile, ilibidi apoe kwanza. Gina ndo anampa story sasa kwamba familia yangu ilipitia changamoto, ndipo baba yangu akakopa pesa kwake, baadaye alishindwa kulipa, ndipo ikabidi anioe kama mahari, lakini sikuwahi kumpenda na ndio maana nikamkimbia. Wande akakasirika baada ya kusikia jamaa alitaka kumuua Gina. Mchizi yupo hotelini huku mlango unagongwa, akajua Gina amefika tayari. Anafungua mlango tu, Wande anamvaa. Wande hataki kuelewa, yani mtu aliyemfanyia ubaya Gina analala naye ulalo ulalo. Jamaa ndo anasema niliwazima hela hawakunilipa, nipo naye kwa sababu ya hela yangu tu. Jamaa anasema kiasi gani? Sema ulipwe. Kiasi gani unamdai? Basi akasema naira milioni 10 na riba pia lazima alipe. Wande akasema utalipwa naira milioni 20 na utasaini hiyo talaka. Ilikuwa kisanga pale. Gina huku anampigia Wande apokee simu. Wande hajarudi nyumbani tangu aondoke. Gina haelewi sababu ni nini. Hawa huku walibaki hotelini. Tony anamsihi Wande mpokelee simu, hata kama imekwaza, ila atakuwa na wasiwasi hajaongea na wewe. Lakini Wande anasema hapana, acha kwanza. Jamaa akapiga pale simu sehemu ni kwa dalali wa warembo kwamba nahitaji pisi ya kwenda, akataja sifa zake. Baadaye jamaa anamrudia huyo demu unayemtaka hayupo, akasema basi achana na hilo jambo. Huyu Gina anaongea na shoga yake, anasema siku ya tatu sasa pokee simu yangu na hajarudi, sijui amelichukuliaje hili swala. Muda wote huu Gina hajui pia kama Wande anashughulikia deni lilipwe ili jamaa saini talaka. Jamaa amerudi hapa, Gina ana mazungumzo naye, anasema najua nimekukwaza na haitakuwa vizuri, umenipa hifadhi hapa, then mimi ndo nafanya ukimbie nyumba yako na huku ukiwa na mawazo mengi kuhusu mimi. Kwa sababu hiyo naomba tu niondoke nikajipambanie huko. Jamaa alikubali aisee na kusema atampa dereva wake ampeleke. Gina anasema nimesha request tayari. Jamaa haamini kama kweli Gina anatembea hivyo. Noma sana hii. Alibaki peke yake, muda mrefu umepita, lakini bado hawezi kumsahau Gina. Huyu huku Gina alijiongeza, akaanza session za mtandao akifundisha mapishi. Kumbe mwamba anamfuatilia tu huku. Kweli penzi ni upofu. Jamaa ana maumivu na amempenda kweli Gina. Gina huyu hapa ana habari njema kwa shoga yake. Anauliza tu nini? Gina anasema yule shetani amesaini taraka, tayari nipo huru sasa. We, ilikuwa ni shangwe pale nyumbani. Miezi kadhaa ilipita. Jamaa hapa anamwambia msaidizi wake Tony kwamba nataka kumfuata Gina. Makubwa haya. Mchizi ndio huyo amefika huku. Gina anauliza umefuata nini huku? Wande anasema nimekufuata wewe. Gina anasema haiwezekani, tunatofautiana falsafa ya maisha. Huamini katika mapenzi, huamini katika ndoa, wakati mimi nataka familia bora. Mwamba anapiga goti tu anasema pete hii hapa. Akasema kwamba nimetafakari sasa, ndio maana nimeamua kufikia uamuzi huu. We, shoga yake anafurahi pale, anasema udugu, usipoteze hiyo nafasi. Na Gina hatimaye anafungua moyo, anakubali pete ya Wande na kuwa mke wa Wande. Mwisho wa ngoma yetu ndio huo. Penzi la Wande na Gina linarudi sasa. Hii ni sauti ya Mecky.